تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ.
Hayo ndiyo makazi ya akhera tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza duniani wala ufisadi, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu.
مَن جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ خَيْرٌ مِّنْهَا وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى الَّذِينَ عَمِلُوا السَّيِّئَاتِ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
Na atakayetenda wema atapata malipo bora kuliko huo wema aliyoutenda. Na atakayetenda uovu hawalipwi watenda uovu ila waliokuwa wakiyatenda.
إِنَّ الَّذِي فَرَضَ عَلَيْكَ الْقُرْآنَ لَرَادُّكَ إِلَى مَعَادٍ قُل رَّبِّي أَعْلَمُ مَن جَاءَ بِالْهُدَى وَمَنْ هُوَ فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ.
Hakika aliyekulazimisha kuifuata Qur'an hapana shaka atakurudisha pahala pa marejeo. Sema, Mola wangu mlezi ndiye anayemjua zaidi mwenye kuja na uongofu na nani aliyomo katika upotofu ulio dhahir.
وَمَا كُنتَ تَرْجُو أَن يُلْقَى إِلَيْكَ الْكِتَابُ إِلَّا رَحْمَةً مِّن رَّبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ ظَهِيرًا لِّلْكَافِرِينَ.
Nawe hukuwa unataraji kuletewa kitabu, lakini ni rehma tu ya Mola wako mlezi, basi usiwe msaidizi wa makafiri.
وَلَا يَصُدُّنَّكَ عَنْ آيَاتِ اللَّهِ بَعْدَ إِذْ أُنزِلَتْ إِلَيْكَ وَادْعُ إِلَى رَبِّكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Wala wasikuzuie kuzifuata aya za Mwenyezi Mungu baada ya kuteremshiwa wewe. Na lingania kwa Mola wako mlezi, wala usiwe miongoni mwa washirikina.
وَلَا تَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ لَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ.
Wala usimwombe pamoja na Mwenyezi Mungu, Mungu mwinginewe. Hapana Mungu ila yeye. Kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye. Hukumu iko kwake na kwake mtarejezwa.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Hayo ndiyo makazi ambayo umesikia habari zake we mtume na zikakufikia sifa zake, nayo ni pepo. Tumeweka mahsusi kwa ajili ya waumini watiifu wasiotaka kujipa ubora na utukufu wa kidunia na wala hawapotoki kwende ufisadi na maasi. Na mwisho mwema ni wa wale ambao nyoyo zao zimejaa hofu ya Mwenyezi Mungu na wanatenda yanayomridhisha yeye. Mwenye kuja na wema nao ni imani na vitendo vyema atapata malipo marudufu kwa ajili yake. Na mwenye kuja na uovu nao ni ukafiri na maasi halipwi ila mfano wa vitendo vyake viovu. Hakika Mwenyezi Mungu aliyekuteremshia Qur'ani na akakulazimisha uifikishe kwa watu na ushikane nayo, hapana shaka atakurudisha kwenye miadi na kuni siku ya kiyama ili yapambanue baina yako na wale wanaokukadhibisha. Ewe mtume, waambie makafiri, Mola wangu mlezi ndiye anayejua kwa ujuzi usiopikuliwa na yeyote. Nani aliyempa uongofu na uongozi na nani aliyetumbukia katika upotovu unaotambulikana na kila mwenye akili nzima. Ewe mtume, wewe hukuwa wewe ukitaraji na ukingojea uteremshiwe hii Qurani. Lakini Mwenyezi Mungu amekuteremshia kutoka kwake kwa kukurehemu wewe na umma wako. Basi kumbuke neema hii na shikilia kuifikisha. Wala usiwe wewe na wanaokufuata kwa wasaidizi wa makafiri kwa wanayotaka. Wala makafiri wasikuachishe kuzifikisha aya za Mwenyezi Mungu na kuzitenda, Baada ya kushateremka wahi, yani ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukawa ndio ujumbe wako. Nashikilia wito kuwaitia watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, wala usiwe wewe wala wanaokufuata katika wasaidizi wa washirikina kwa kuwasaidia kwa yatakayo. Wala usimwabudu Mungu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu tu, kwani hapana kabisa Mungu wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kila kitu isipokuwa Mwenyezi Mungu kitaangamia na kwisha. Wa kudumu milele ni yeye Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye mwenye hukumu ya kutekeleza duniani na akhera. Na kwake yeye ndiyo yako marejeo ya viumbe vyote, hapana hivi wala hivi.